Ukiambiwa Simba ni wazito, hilo halina ubishi, unatakiwa uamini. Ndani ya Afrika Mashariki pamoja na ya Kati, basi Simba Sport Club inafanya mambo makubwa kweli kweli. Yaani ukichukua vilabu vitano vikubwa ambavyo vinafanya makubwa ndani ya klabu, basi huwezi ukaikosa Simba Sports Club. Kama ambavyo tunajua michuano ya kimataifa tayari imekwisha karibia kutimua vumbi na next week basi tutapata kuanza kushuhudia zile raha za kimataifa ambazo Simba Sport Club itaenda kutupatia, na wataenda kuanzia kule nchini Nigeria wakikipiga aina Plateau United. Lakini Simba Sport Club wana jambo lao kubwa ambalo wamelifanya la kipekee zaidi. Najua unatamani kufahamu Simba Sport Club wamefanya nini. Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis, niko hapa basi nahakikisha kwamba unaendelea kuzienjoy zile zote na kali zinazotufikia na imekwisha kutufikia habari hii hapa kutokea ndani ya Msimbazi. Bwana Simba Sport Club wanapoelekea kimataifa wamegoma kabisa kutumia jezi ambazo wanazitumia hivi sasa katika ligi kuu na michuano mingine na wameandaa na wametutambulishia uzi mpya, uzi wa kizazi sana ambao utatumika rasmi katika ligi ya mabingwa, na ndo jambo ambalo tunalisema kwamba Simba Sport Club ebana ni wakuu kwelikweli. Wameziandaa jezi za home, wameziandaa jezi za away, lakini pia hivyo za makipa na vitu vingine kama hivyo bana. Simba Sport Club wako vizuri na wamekamilika kwa kila idara. Mimi niseme tu kwamba kwa hili wametisha kinomanoma, na hilo wametutambulishia kupitia ukurasa wao rasmi wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na wametuambia kwamba kwa mabingwa wa nchi jezi mpya za michuano ya kimataifa, kibingwa zaidi, nguvu moja. The Nations Champion, our new jersey for international competition, kibingwa zaidi, nguvu moja. Hashtag ambayo wanaitumia kwa sasa hivi ni kibingwa zaidi, nguvu moja, hashtag pia ambayo imekwisha kuzoeleka sana. Ni uzi ambao kwa kweli kama ambavyo unaona wachezaji hapo baadhi wakiwa wamevaa Morrison, Ibrahim Ame, Salim amevalia pia Kennedy Juma, Saidi Ndemla, Morrison again na wengine kibao wa kuweza kututambulishia jezi hiyo mpya, na sijajua wewe mwana Simba lakini pia mdau wa soka hapa nchini unaichukuliaje jezi mpya kimataifa ambao Simba Sport Club wataenda kukipiga kimataifa wakiwa wanaitumia jezi hiyo? Sijajua wewe umeipokea vipi? Unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment, ukadropisha comment yako hapo chini and then uniambie jezi hiyo umeipokea vipi. Lakini nitaenda kusanuka na comment ambazo wamezitoa baadhi ya wadau katika mtandao wa Simba Sport Club, ambapo huyu hapa anasema kwamba hamna kitu. Mwingine huyu hapa anasema matabala kama kawaida yenu, lakini huyu hapa anasema kwamba mnatambulisha jezi halafu round ya kwanza two out, sijui mtajificha wapi. Lakini huyu hapa anasema kwamba malalamiko FC. Mwingine huyu hapa anasema champion ni fire. Huyu hapa anasema kwamba ndio mnatusubirisha mpaka saa hizi kwa huu upuuzi, mijezi mibaya. Huyu hapa anasema kwamba jezi kali sana sana za machampioni wa nchi da, kama umezikubali gonga like. Huyu hapa anasema dadeki, hizi jezi moja tu unafanya ya utopolo kuwa kifungashio, tumejipanga sana dadeki. Huyu hapa anasema kwamba Simba ni raha. Huyu hapa anasema sawa. Huyu hapa anasema kwamba hamna jezi hapo. Huyu hapa anasema kwamba jinsi ya kufunga haya bana. Huyu hapa anasema kwamba asante sana, huu ndio uzi tuliokuwa tunauhitaji, jezi za kiwango sana. Huyu hapa anasema swala la jezi bado sana kwa kweli, ni vyema mkaomba ujuzi kwa chapa Jesam, sio dhambi. Huyu hapa anasema kwamba nilijua mnamtambulisha Mukoko Allah. Huyu hapa anasema kwamba Simba kwenye jezi bado sana. Huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba mbovu mpaka kero. Huyu hapa anasema nakubali. Huyu hapa anasema wow, next level. Huyu hapa anasema kwamba mashallah nice. Huyu hapa anasema champion as champion, nguvu moja. Mwingine anasema kwamba wapi naipata, niko Kariakoo muda huu. Huyu hapa anasema kwamba kwetu hakuna baya, wanaoumia waumie tu. Huyu hapa anasema kwamba anakubali wanangu wana Msimbazi. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ameweza kuguna tu, lakini emoji za fire fire zimeweza kutawala sana kunako comment kwamba fire ni kwamba wamezikubali na kuzipokea wanavyojua wao. Lakini huyu hapa anasema kwamba walete walete. Huyu hapa anasema fire fire. Huyu hapa anasema nice. Huyu anasema good. Huyu hapa anasema waue. Huyu hapa anasema kwamba tunazipata wapi mashabiki wa Simba? Huyu hapa anasema kwamba ni mtamu. Huyu hapa anasema kwamba this is Simba kali sana hiyo. Huyu hapa anasema uzi umetulia. Huyu hapa anasema kwamba uzi mkali. Mwingine anasema jezi za kimataifa how lit it Simba Sports. Huyu hapa anasema kwamba champion tune location ya kuzipata hizi kwa haraka, sitaki kuchelewa. Mwingine anasema kwamba hizi hizi tunataka mvae hata kwenye ligi ziko vizuri. Huyu anasema kwamba huu uzi sasa sio yale mapazia ya utopolo. Huyu hapa anasema kwamba da kweli jambo kubwa. Mwingine anasema kwamba Mokoko is ready. Huyu hapa anasema kwamba naomba ni tukane. Haya bana. Huyu hapa anasema kwamba walao topolo njooni muone uzi huku. Huyu hapa anasema kwamba dawa nangu jau sana mi nikajua mmekichafua. Huyu hapa anasema kwamba da ipo vizuri ukweli, asiyependa huyu mnafiki. Huyu anasema kwamba yani nikajua wamemchukua mwanasheria wetu. Bwana, mbona watu wamefunguka mengi kweli. Huyu hapa anasema kwamba hii jezi nitanunua sasa, imetulia kweli. Huyu hapa anasema kwamba aliyovaa Morrison wa kwanza huu ukiwa wa kifua cha GSM du. Ha, huyu hapa anasema kwamba mabingwa kama mabingwa. Huyu anasema kwamba ndio tulichosubiri, da kweli hii ndio bongo. Lakini huyu hapa anasema kwamba hapo sawa, sasa nitanunua uzi wa msimu huu, ule ulikuwa wa kawaida sana. Huyu hapa anasema pundamilia za bongo. Huyu hapa anasema mkuje huku wajuaji. Huyu anasema kwamba uzi uko poa sana. Mwingine anasema kwamba zinapatikana hizo. Huyu hapa anasema kwamba wao kaukali Simba. Huyu hapa anasema kwamba sasa mnatambulisha jezi za Champion League na hamna uhakika wa kufika popote. Huyu hapa anasema kwamba haya bana safi. Huyu hapa anasema uzi mkali sana. Huyu anasema wow, amazing Simba Sport Club great jersey. Huyu hapa anasema page zote za Yanga follow. Haya bana. Huyu hapa anasema kwamba huu ndio ungekuwa uzi rasmi wa klabu. Lakini huyu hapa anasema kwamba naomba kwa upande wa usajili pale kati, jamani tuboreshe, but all in all tupo vizuri. Huyu anasema bado hamjawa bora, bado jezi ya kawaida kabisa. Huyu anasema ila nyie kwenye machaguo ya jezi ndo mlishashindwa jezi utazani. Haya bana. Huyu hapa anasema tam balaa. Huyu hapa anasema kwamba uzi wa wekundu ni mkali. Huyu hapa kwamba anasema afu mbwembe zote hizi tukaishie raundi ya kwanza. Huyu hapa anasema kwamba for fashion tips za nguo. Huyu hapa anasema kwamba nilikuwa huyu anasema Simba ni fire. Bana, watu wamefunguka sana, siwezi kusoma comment za wadau wote. Embu na wewe Dream Online TV, mwana Dream Online TV, niambie hapo chini kwenye comment section umeipokea vipi jezi hii ama uzi huu wa Simba Sport Club wa kimataifa ambao unaenda kuutumia kunako ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nigusi tu endelea kustream na sisi kwa zote kale ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tukutane tena katika stories zinazofuata na nikutakie tu usiku ama usiku ulio mwema kwako. Kwaheri kwa sasa.